Nikaandika kitabu kinaitwa Uko Ndani ya Moyo Wangu, nikawapelekea, wakakagua, wakaniambia nenda, nenda, kama kuna kingine kaandika. Nikaandika kuna kitabu fulani kinaitwa Usinicheke Dunia Ndivyo Ilivyo. Sasa nilipopeleka kile nikafuata na kile kingine, lakini pia nikaenda na wazo la kuwaomba wanisaidie namna ya kuchapa, alafu baadaye watafute mtu apeleke huko mtaani akatembeze ili tugawane faida, mimi naye nimsaidie mwanangu. Yaani lengo la kuandika vitabu ni kwamba nimsaidie mwanangu. Wao nao wakaniambia, bwana, sisi hatuna uwezo wa kukusaidia, yaani hatuna namna yoyote. Kama unataka kuandika andika, lakini wewe unaleta tunakagua. Kama una ndugu yako basi atakusaidia, na kama hayupo utajifurahisha wewe na wenzako kusoma huko. Yaani wao waliamini kwamba zile kazi za kuandika naandika tu kwa sababu sina kazi, wakati mwingine na mawazo yanapunguza maumivu ya kifungo, kwamba kifungo ni kirefu kimenilemea, sasa nawaza sana kifungo, kwa hiyo nikiandika najifurahisha tu.
mawazo,
Basi baadaye nikaendelea na uandishi wangu huo, lakini sasa namna ya kupata vifaa, unajua kweli ni gerezani. Kupata vifaa ni shida sana. Kwanza kalamu napata wapi? Bado haya madaftari ama makaratasi ya kuandikia unapataje? Sasa nikawa nashinda njaa, nikipewa mgao wangu wa chakula na hapa wenzangu wale wananipa vipande vya sabuni na vikusanya kusanya, nikipata watu wanaokwenda huko nje, kuna wale wafungwa vifungo vidogo sana wanaenda huko na hapo wanaenda wanauza huko, wananunulia madaftari, sio waniletea hela, hapana, wananunulia madaftari na kalamu wananiletea. Kuna wakati mwingine ambao nilikuwa nauza chakula changu, sasa njaa naye kama unavyoijua inabidi niende kuokota jalalani huko. Sasa ikafika sehemu nikaona hii kazi ni ngumu sana, nikaomba kazi ya kupakia ule uchafu sasa, kwa sababu kule kwenye uchafu kuna vyakula fulani hivi na tupo yale mabaki yanakuwa angalau mazima mazima, unaweza ukala. Yaani usishangae mimi kukuambia nilikula uchafu huko nilikokuwa huko, sababu sikuwa na namna nyingine ya kufanya. Na pia nilihitaji niweze kuendelea kuandika. Kwa hiyo hayo ndio maisha niliyokuwa nayo huko ya uandishi, na vitabu vyote nimeviandika kwa muundo huo, maana sikuwa na pesa.
Kwa hiyo mbali na shida ya kukaa jela miaka yote, shida ulizozipitia, lakini katika masuala ya uandishi ukiwa jela pia kuna changamoto zake nyingi sana.
Kwanza walinipa ridhaa ya kuandika, lakini hawakunipangia muda wa kuandika. Kwa mfano, kuna wakati unaandika halafu wanasema kama uwanja inabidi uache kalamu, uachane kabisa na shughuli za kuandika. Kuna wakati mwingine unaandika unaambiwa leo hakuna kuandika. Kuna shughuli nyingi za kufanya unatakiwa ukafanye. Sasa unapataje muda? Kweli waliniruhusu kaandike, sasa muda je? Sasa achilia mbali, wakati niko Butimba Mwanza, kwa sababu ya kifungo nilikuwa siwezi kutoka nje mara kwa mara. Huko nilikuwa na uwezo wa kuandika. Mwanzoni wakati naanza kuandika kulikuwa na masaa ambayo nilikuwa nimepangiwa niandike. Yaani nikianza kuandika saa 4 ile tumemaliza shughuli za jela za ndani. Ikifika saa 7:30, saa 8 wanachukua kalamu. Yaani nikaona ni wakati mgumu sana. Maana huwezi kuandika masaa 2 halafu ukaambiwa hakuna kuandika. Kwanza kile ulichonacho kichwani kinakuumiza halafu pia kinapotea. Kwa hiyo nikabuni njia nyingine. Wakikusanya kalamu, mimi nakuwa nakusanya makopo zile nzima, nakuwa kuna sehemu nimeziweka. Alafu nikiingia ndani ile saa 9 na dakika 20 tunakwenda ndani kulala. Huo ndo muda wa kulala. Wakati wenzangu wanapiga story, mimi naandika. Ikifika saa 3:30 wakigonga kengele kulala, basi nalala na mimi pia.
Wazo la kuandika lilitokea wapi? Kwa sababu tunafahamu Uandishi ni sanaa. Ulikuwa nalo kabla ya kwenda jela au lilianzia kule?
Hapana, sio kwamba lilianzia huko, nilikuwa nalo tangia awali, na pia nimewahi kuandika kitabu fulani hivi kikachukuliwa na Mkenya mmoja kikapotea. Baada ya hapo nikiwa nje sikuandika tena, mimi naye nikaendelea na mambo yangu.
Kwa hiyo sanaa ya uandishi ilikuwepo kabla?
E, kabla.
Na ukaona uendelee wakati upo kule, kama ni moja ya maisha ambayo ulitaka uendelee kuishi nayo wakati upo jela.
Sio kwamba nilitaka niishi kwa maisha ya uandishi. Wazo la kuandika nikiwa gerezani lilikuja baada ya mwanangu kuomba msaada. Kwa hiyo nikaona sina namna ya kumsaidia kwa sababu najua kuandika, niombe ridhaa waniruhusu ili niweze kuandika nimsaidie mwanangu. Lengo kuu la kuandika ni kwamba nikiandika kitabu kimoja viwili, au jamaa magereza watanisaidia kuchapa, alafu taona namna gani wanaweza wakauza, nikapata chochote niweze kumsaidia mwanangu ambaye sasa alikuwa nje.
Kwa hiyo kabla ya kwenda jela uliacha familia nyumbani?
Kabla ya kwenda jela niliacha familia nyumbani, niliacha mke na mtoto mmoja. Sasa baada ya kwenda gerezani, mwanamke naye maisha yakamshinda, kwa sababu alipata misukosuko mingi na vitisho. Kwa hiyo naye akaenda zake. Kwa hiyo mtoto akachukuliwa na ndugu yangu mmoja wa kike. Sasa alipokuwa kuwa naye akaanza maisha yake, ndo aliomba msaada. Sasa nione namna gani naweza nikamsaidia. Kwa hiyo nikaona njia rahisi ya kumsaidia niende kitabu, kwa sababu magereza ni serikali, wanisaidie namna ya kuchapa. Kwa hiyo nilipoandika cha kwanza, cha pili, cha tatu, baadaye nikajikuta sasa mimi ni mtu wa kuandika. Maana nikimaliza kitabu pia napata wazo lingine la kuandika kingine. Kwa hiyo nikaandika hivyo vyote 81 nikiwa gerezani.
Uandishi huo unatokea kichwani.
Naam.
Na mara nyingi huwa tunaandika kutokana na yale ambayo tunayaona, tunayasikia na kuyatazama. Wewe ulikuwa unaandika kutokea wapi?
Kuna kitu ambacho hujui, labda tu nikufahamishe. Mwandishi ni kama karatasi tu, yaani kichwa chake ni kama karatasi ambayo haijaandikwa, lakini ikiandikwa inabadilika kuwa barua. Na huwezi kuandika tu, hapana, lazima Mungu awe amekupa cha kuandika, na kikipatikana cha kuandika utakiandika tu. Kwanza unakuwa katika hali nyingine tofauti kabisa na jinsi ulivyo. Yaani kama ni unaandika kitabu cha mapenzi, yaani wewe utakuwa unaona vizuri, unaye mwanamke mnapiga stori, yaani unaingia kwenye mahaba yale yale. Na kama ni cha majonzi, yaani utaandika unalia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na siku ikifika ya kuandika utaandika, sio kwamba unawaza tu, hapana. Sasa kama ni kuwaza tu, mbona leo sijaandika, jana na miezi tangu nimeandika kitabu cha mwisho mwaka jana sijaandika mpaka sasa, kwa sababu sina, Mungu hajanipa cha kuandika. Naandika nini? Na vitu naviona vingi tu, vibaya, vizuri naviona, na vingine navisikia, lakini sijapewa cha kuandika, siwezi kuandika. Kuna mtu anaitwa mwandishi. Huyu anaweza akapata kitu kutoka kwa mtunzi, yaani ambaye ametunga, akampa kumrekebishia maandishi yake, ama akamsimulia akaandika. Lakini kuna mtu anaitwa mtunzi na mwandishi, yaani yeye anatunga na kuandika, na kitabu kinaanzia kichwani ndio kinakwenda kwenye makaratasi. Maana mtunzi anakuwa anatembea na kitu kichwani anacho, akishika kalamu kinakuja chote.
Kwa hiyo wewe ni mtunzi Na mwandishi.
na mwandishi. Naam.
Okay. Labda nataka nifahamu, tumeshaona maisha ambayo umeyapitia jela katika uandishi, changamoto ambazo umezipitia, lakini pia baada ya kuuliza yametokea wapi, umetuambia umeanza uandishi baada ya kuona kwamba kuna uhitaji nyumbani. Mtoto anahitaji msaada. Mtoto saizi tunapoongea yuko wapi?
Huyu bwana kwa sasa hivi yeye anaendelea na maisha yake huko Zambia, na kwa sababu nilimwahidi na Natafuta namna gani nichape kitabu afu nimwambie cha kwako hiki, maana nilikuahidi. Ni mtu mzima sasa, naye anaendelea na maisha yake.
Na mama?
Mama watoto yuko nyumbani kule Musoma na mimi niko hapa Mwanza, naendelea na maisha yangu mengine.